Klabu ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes imewasilisha majina ya wachezaji 31 waliosajiliwa kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021-22. Klabu hiyo itakayowakilisha Tanzania kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika imeelezwa kuwa imepeleka idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa CAF kwa mara ya kwanza tangu ilipoanza kushiriki michuano hii. Kwa upande wa watani zao Yanga, imeelezwa kuwa wao wamewasilisha orodha ya wachezaji 28 waliosajili kwa ajili ya michuano hiyo ya Klabu Bingwa Afrika. Wachezaji hao waliosajiliwa kwa ajili ya michuano ya Afrika, makipa ni wanne ambao ni Aishi Manula, Beno David Kakolanya, Jeremie Kisubi na Ali Salim. Lakini pia mabeki tisa ambapo ni Erasto Edward Nyoni, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael, Enoch Inonga maarufu kama Varane, Israel Mwenda, Josh Onyango, Pasco Wawa, Kennedy Juma na Shomari Salum Kapombe. Katika upande wa viungo wapo 13: Abdul Swamad Kasim, Bernard Morrison, Duncan Nyoni, Jimison Mwanuke, Jonas Mkude, Mzamiru Yasini, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Rai Bwalya, Sadio Kanouté, Tadeo Lwanga na Ibrahim Ajibu Migomba. La kwa washambuliaji wapo watano ambapo ni nahodha John Rafael Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Yusuf Mhilu na Kibu Dennis. Kwa kikosi hichi cha Simba Sports ambacho wachezaji hawa hapo ambao nimeweza kuwataja ndio wachezaji ambao wamesajiliwa na CAF kwa ajili ya kuweza kucheza michuano ya klabu bingwa Afrika na klabu ya Simba Sport. Kwa upande wako unaweza kutoa maoni kuhusiana na hilo pia. Na taarifa nyingine, tunashuka moja kwa moja mpaka katika klabu ya Young Africans. Upo uwezekano mkubwa wa panga lingine likapita kwa viongozi wa Yanga mara baada ya mchakato wa mabadiliko ya klabu kukamilika hivi karibuni. Hiyo ikiwa ni siku chache zimepita tangu uongozi wa Yanga utangaze kuachana na aliyekuwa mhamasishaji wa klabu hiyo Anton Nugaz. Klabu hiyo hivi karibuni ilipitisha katiba mpya katika mkutano wake uliofanyika kwenye ukumbi wa Diocese uliopo Chang'ombe, Temeke jijini Dar es Salaam. Akizungumza, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela alisema kuwa mara baada ya mchakato wa mabadiliko kukamilika, zipo baadhi ya nafasi zitaondolewa. Amesema achana na Nugaz, zipo baadhi ya nafasi zitakazoondolewa na kuongezwa haraka mara baada ya mfumo wa mabadiliko kukamilika. Nugaz ameondolewa baada ya mkataba wake ambapo ulikuwa wa miaka 2 kumalizika, lakini pia kwa sasa tupo kwenye mchakato wa mabadiliko ya klabu. Hiyo inatokana na rasimu ya mabadiliko ya katiba ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wa klabu ambapo ulifanyika hivi karibuni kuonyesha kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo kwenye klabu, alisema Mwakalebela na kuongeza kuhusu nafasi ya Haji Manara ndani ya klabu itajulikana hivi karibuni, kwani mwenye dhamana ya kumpangia nafasi yake hivi sasa ni bosi wake mpya ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kuitazama J19 TV. Karibu 19.